Habari yako ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika kujadili na kutoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza hivi karibuni katika ulimwengu wetu. Kwanza kabisa tukianza na Umoja wa Mataifa, siku ya jana kuna kura zilipigwa Umoja wa Mataifa kutokana na maombi ya Palestina ambao asili yake ilikuwa ni mwaka 2011. Palestina waliomba wapate full membership ya Umoja wa Mataifa, lakini kwa kipindi hicho Marekani walizuia zoezi hilo. Baada ya miaka 13 Palestina wakaandika tena maombi mengine kuomba Umoja wa Mataifa uzingatie ombi lao la kupata full membership, kwa sababu sasa hivi wao wana observer status, manake hawana majukumu ya kinchi ndani ya Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo jana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao linajumuisha nchi 15 lilipiga kura, ingawa kabla ya hapo Marekani alishatangaza kwamba yeye hataunga mkono. Na kweli kilichotokea jana, kura 12 za wanachama zilisupport Palestina wapewe nafasi ya kuwa kama wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Nchi mbili zikajitenga na kura hiyo, nchi ya Uingereza na nchi ya Swiss, lakini Marekani akapiga kura ya kuzuia kwamba usipate full membership. Hoja kubwa ya Marekani ni kwamba mjadala wa Palestina kupata nafasi au kupata status ya nchi kamili unatakiwa ufanyike nje ya Umoja wa Mataifa na usifanyike ndani ya Umoja wa Mataifa. Lakini matokeo ya kura yameweza kutengeneza taswira ya tofauti ya kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wamekuwa na mtazamo wa tofauti, na ndio maana kwa mara ya kwanza nchi kama Ufaransa ambayo inajulikana kabisa kwamba ni miongoni mwa nchi zilizoko katika NATO, miongoni mwa nchi ambazo zina mrengo wa magharibi, kwa siku ya jana walipiga kura kusupport kwamba Palestina waweze kupata hiyo status. Kwa hiyo ni katika mambo yaliyojiri siku ya jana, pamoja na kwamba maamuzi ya Marekani yamepata ukinzani kidogo kwa baadhi ya nchi ikiwemo China kupitia waziri wake wa mambo ya nje alitoa statement ya kuonyesha kwamba alichokifanya Marekani kitabaki katika historia na ni jambo ambalo daima litaendelea kukumbuka kwamba halikuwa ni jambo la sawasawa. Mbali na hapo, vile vile Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Urusi, pia alitoa kauli ya mfano wa hivyo. Lakini hili hasa linatokana na siasa ya Marekani ikilinganishwa au ikihusianishwa sana na nchi ya Israel. Marekani na Israel wana umoja unaitwa AIPAC, American Israel Public Affairs Committee. Association hii au taasisi hii ndiyo yenye ushawishi mkubwa Marekani na hususa katika sera zake za kimataifa, na siku zote imekuwa ikisimama katika mrengo wa kuitetea Israel na kuhakikisha kwamba Marekani katika sera zake za mambo ya nje hawafikii katika stage ya kurecognize Palestina kufikia katika state ya kwamba wapate nafasi ya kupata full membership ya Umoja wa Mataifa. Lakini vile vile katika upande mwingine, usiku wa jana kuna tukio lingine limetokea. Israel waliamua kufanya retaliation ya shambulizi lililofanywa siku za nyuma na nchi ya Iran. Israel walifanya tukio hilo. Walifanya mashambulizi katika nchi tatu. Walifanya mashambulizi katika nchi ya Iraq, wakafanya mashambulizi katika nchi ya Syria, lakini vile vile kuna mashambulizi yalionekana yamefanyika katika nchi ya Iran. Ingawa watafiti wengi wa mambo ya kisiasa wamekuwa na mtazamo tofauti kutokana na kile kilichotokea katika nchi ya Iran. Wapo wanaoona kwamba tukio hili limetokea ikiwa ni kama inside job, kwamba kuna watu walipenetrate, walijiingiza ndani ya Iran na ndio wakafanya tukio hilo. Lakini wapo wanaoona kwamba tukio lilifanyika kutokea nje ya Iran. Lakini vyovyote itakavyokuwa, ni tukio ambalo halijapata attention kubwa ya ulimwengu kama vile walivyofanya Iran wao wenyewe, kwa sababu Iran walituma drone takriban 360, na ukiachilia mbali mashambulizi ambayo waliyafanya kupitia zile ballistic missile ambao zilipiga katika base ya Nevatim, lakini vile vile yalipiga katika baadhi ya maeneo ambayo yana nuclear sites ya Dimona.
Kule nchini Israel. Kwa hivyo shambulizi la Israel limeonekana kwamba ni shambulizi dhaifu, ingawa nyuma ya pazia kunaonekana kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanapita. Cha kwanza ni katika upande wa wanaomuunga mkono Benjamin Netanyahu. Msimamo wao ulikuwa ni kwamba hawataendelea kumuunga mkono Benjamin Netanyahu kama hatalipiza kisasi, na hususa kupitia kauli zilizokuwa zikitolewa na waziri wake wa usalama wa ndani Itamar Ben-Gvir, ambaye alikuwa akizungumza wazi kwamba kama Israeli haitalipiza kisasi basi hakuna umuhimu wa Benjamin Netanyahu kubaki kuwa waziri mkuu wa Israeli, kwa sababu Benjamin Netanyahu katika umoja wake wa kisiasa unaomsapoti na kumfanya endelee kubaki kama waziri mkuu pale Israel umeundwa na watu watatu. Yeye Likud Party ana kura takriban 30, Itamar Ben-Gvir ana kura takriban 7 na Smotrich yeye ana kura takriban 25. Kwa hiyo akafanya kura 32, 62 katika kura 120. Hizi kura mbili za ziada ndio zinazomfanya Benjamin Netanyahu awe waziri mkuu. Kwa hiyo maana kujitoa kwa mmoja yote kati yao kungepelekea collapsing yake ya moja kwa moja. Lakini katika upande wa pili, Marekani ambaye ni mtetezi mkubwa wa Israel alikuwa anaona hakuna haja ya Israel kufanya shambulizi dhidi ya Iran kwa kuhofia kwamba baadhi ya vitu vyake au saiti zake za kijeshi ndani ya Middle East inaweza ikapata mashambulizi kutoka Iran na ikapelekea kwamba hali ya hewa ikaja kuwa ni mbaya zaidi. Sasa Benjamin Netanyahu alikuwa anafanyaje? Kwanza anatakiwa amridhishe Marekani asifanye hiyo retaliation, lakini katika upande wa pili anatakiwa aridhishe wale watu wake wanaomuunga mkono kwa kufanya retaliation. Kwa hiyo kinachoonekana kana kwamba nyuma ya pazia palikuwa kuna mazungumzo ya kuonyesha kwamba kuna tukio linatakiwa lifanyike ndani ya Iran kiasi ambacho ionekane kwamba Israel nao wamechukua sehemu ya hatua ili kulinda ile status ya Israel. Kwa hiyo limefanyika tukio hilo siku ya leo na milipuko imesikika katika baadhi ya miji ikiwemo Tehran, ikiwemo Shiraz, Tabriz, kote huko kumesikika milipuko, lakini milipuko ambayo serikali ya Iran imesema kwamba haikuwa na athari ya namna yoyote, kwa sababu ni milipuko ambayo imetokana na anti-ballistic missile zao kutungua hayo makombora yalikuwa yameingia katika ardhi ya Iran. Kwa hivyo, ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu, tunakuomba uendelee kufuatilia update ambayo tutakuwa tukizirusha mara kwa mara kuhusiana na hali ya siasa ya ulimwengu. Ni mtangazaji wako Maulid Ali Mnukwa, nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Asante.